Yule mtu alikuombea wokovu, akabadilisha jina lako kutoka kwa Kamau akakuita pasta, kutoka kwa pasta kutoka kwa ujana ukaitwa Mr. and Mrs. Kutoka hapo huyu mtu akakupaka mafuta ukaanza kupata heshima, unamuita devil worshiper na auongopi na una expect ukuje kuwa mhubiri mkubwa. Hey, utalilia, utahangaika kama tumbili imekatwa mkono. You cannot, huwezi ukainulia ile mkono ilikuwekelea hivi ikakupaka mafuta ukaibadilisha jina. Wacha hiyo maneno. Ukitoka kwa huyo mzee, wachana na yeye. Ukitoka kwa huyo mzee, angalia, ukitoka kwa huyo mzee, beba Biblia yako, na kama uko na bibi, maana ndio amwezi achana, beba yeye na mtoke na mwende, msimwongelelee, wachane naye. Kesi zingine zitakesiwa mbinguni, si wewe. Na ndio naona kesho hakutakuwa kanisa, kwa sababu watu wametukana wapakwa mafuta wa Mungu, na unapata mtu na katai kake kamefika hapa kwa mbafu, kwa matiti hapa, ati ni pasta. Uiumishe mikiweka uma, unaongea habari ya pasta wako, unaongea story ya yule mtu alikutoa kwa ujana akakuweka kwa Mr. and Mrs., akakutoa kuitwa brother, akakuweka kwa pastor, akakupaka mafuta, sasa ukakuwa one of the wale waliitwa. Kanisa hii imekosekana, na ndio hawa walipokuja hapa niliwaambia, don't tell me about kule ulitoka, kule ulitoka mimi usiniambie. We ni mjinga sana, ulikuwa unaenda hapo kufanya nini? Kwani wewe kujua? Lakini juu Mungu amekupenda, amekuokoa kwa makanyo ya simba, sasa amekuleta kwa kikaango hapa, nitakutengeneza. Hata ile siku utatoka hapa, utaongea story ya pasta mwingine, utakuwa mwerevu. Lakini don't fight ule mkono ulikuunda. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Hata kama ulifanya hivyo, tubu. Tukienda kuomba, ambie Mungu nisamehe, nisamehe, mwachanishe tu, enda ukaanze na utafaulu. Na siku moja itafika, hata kama ni miaka 10, siku moja itafika, utakumbuka. Hata kama Pastor Kamau is my spiritual father, lakini kuna kamlango nilipitia nikimfikia. Wacha nimnunulie sukari, wacha tu nimnunulie sukari. Lakini kama umeacha umekoroga, kama umeacha umekoroga, si mzuri. Wacha tukukoroge sisi, lakini nyinyi msitukoroge. Sawa? Umeelewa vile nimesema? Wacha sisi tuwakoroge, wacha tuwakoroge. Susan, wacha mimi nikukoroge, lakini we usinikoroge. We ukitoka toka ukinyamaza, usinikoroge. Siku moja utaenda nitakumbuka kulikuwa na mama anaitwa Susan. Nitakupigia simu nikwambie kuja ukunywe chai, upate nimekuwekea 300,000 hapa, nikwambie shika hii, huku nikoroga. Lakini the more unakoroga baba, the more anakukoroga. Hata sie.